Unifungie mkono, kanisalimie, kanisalimie. Hata walio katika YouTube, Facebook, kanisalimie. Pigia Yesu makofi. Glory, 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 glory. This is good. Hii mambo ni mazuri sana. Sijaona kama wewe.
Nani atayesimama mbele zako? Sijaona kama wewe, Muumbaji wa mbingu na nchi. Roho yangu ya kusifu ewe Mfalme, kwa jina lako, kwa jina lako Bwana wangu, haya yote yameshindwa. Nani atayesimama mbele zako? Mmoja tangu mwanzo, Mungu mmoja tangu mwanzo, unapita na mawazo, maarifa yako Bwana ni makubwa. Kimbilio la vizazi, kimbilio la vizazi, sijaona kama wewe, nguvu zako Bwana wangu zinatisha. Mara ya mwisho, mmoja tangu mwanzo, mmoja tangu mwanzo, unapita na mawazo, maarifa yako Bwana ni makubwa. Wewe ni kimbilio la juu, kimbilio la vizazi, sijaona kama wewe, nguvu zako Bwana wangu zinatisha. Bahari, bahari ya kutii, milima nayo, milima yatetemeka kwa sauti yako tu, Muumbaji wa vyote, ni nini Bwana wangu iliyo ngumu kwako? Yote yanaweza, yote unaweza, Muumbaji wa vyote. Bahari, bahari ya kutii, milima yatetemeka kwa sauti yako tu, Muumbaji wa vyote. Ni nini Bwana wangu iliyo ngumu kwako? Yote unaweza, Muumbaji wa vyote. Pokea, pokea utukufu na sifa zote, na sifa zote Bwana pokea.
Shangilia Bwana. Yeye tu anastahili. Haleluya. Tumesema ujumbe wetu wa leo tunasema ni kuiteka anga. Kuiteka anga. Na tuenda kusoma katika kitabu ya Mwanzo 1 mstari wa 6 mpaka wa 9. Kwa haraka tuenda kusoma. Nisikie vizuri sana. Mstari ambao ni wa 6, Mungu akasema, Na liwe anga katikati ya maji, likayatenge maji na maji. Nataka hiyo uipokee vizuri sana. Mwanzo 1 mstari wa 6 nasema nini? Mungu akasema na liwe anga, kumaanisha anga haikuweko. Aha. Katikati ya maji likayatenge maji na maji. Kusema nini? Maji yalikuweko na ilikuwa imeshikamana. The waters had mixed one another. Ndiposa Mungu anasema nini? Katikati ya maji na maji kuwe anga, kuwe na mbingu. There be heavens to separate the water and the water. In the middle there be a separation. Heavens, mbingu. Mstari inasema nini? Kuwe na maji, maji hapa, kuwe na anga, mbingu, the same word, heavens. Separate the water and the water, ili hii maji na hii maji isije ikashikana. Mungu akaamuru hivyo na ikawa hivyo. Mstari wa 6. Mstari wa 7, Mungu akalifanya anga, akalitenga yale maji yaliyo juu ya anga na yale maji yaliyo chini ya anga, ikawa hivyo. Mstari wa 8, Mungu akaliita lile anga mbingu. Ikawa jioni, ikawa asubuhi, siku ya pili. 9, Mungu akasema, maji yaliyo chini ya mbingu na yakusanyike mahali pamoja, ili pakavu pakaonekane. Ikawa hivyo. This is what we said in the morning Bible study. Tukasema kuna anga ya rohoni, kuna anga ambao ni ya asili, anga physical, na pia kuna anga ya majini, the water realm. Sasa Mungu ni yeye aliseparate hii maji, kumaanisha kabla haja separate maji ilikuwa yote. This is before separation. Lakini Mungu akaamua hivyo hivi kwa sababu kuna maana. There is a reason. Sikize, nilikwambia sitakuweka sana. Mungu anataka kutuambia nini? Mpangilio huu Mungu anatuambia kuna vitu vya juu na kuna vitu vya chini. Nataka mtu anifuate vizuri. Kuna vitu vya juu hapa na kuna vitu vya chini. Ndiposa akaweka mbingu au anga Avitenganishe. Ende polepole, kwa sababu siku ya leo nimekwambia sitakuweka sana. Akasema nini? Mtu asome katika chuo cha nabii Isaia, Isaia 45 verse 8. Hebu tusome hapo. Inasema nini? Inasema hivi: dondokeni enyi mbingu toka juu, mawingu na yamwage haki, nchi ifunike, ili kutoa wokovu, nayo itoe haki, ikamee pamoja. Mimi Bwana nimeiumba. Alright. Mstari huu ambao tumesoma hapa wa 8, Mungu anaongea, anaamulisha mbingu, the heavens, idodoshe maji. Heavens to drop water, to drop. Na tukaambiwa haki kama gani? Wokovu, that is salvation. Ni haki gani ingine? Katika maisha ya mrokole born again kama mimi na wewe, tumenyimwa haki nyingi sana. Haki za kufaulu kibiashara, haki za kufaulu katika masomo, haki za kufaulu kindoa, haki za kufaulu kusafiri, unahitaji visa, haki ambazo ni za kiafya, mtu anakaa mgonjwa mgonjwa. Tumenyimwa haki nyingi sana, na hizi haki ambazo tumenyimwa zinatekwa katika maeneo haya, zinatekwa katika maeneo haya. Kumbukeni Danieli akaomba siku 21, na siku ile ya kwanza Mungu akapokea ombi lake, akapokea hitaji yake ya kwamba wana wa Israeli wamekaa katika utumwa, siku zimeenda, miaka imefika, hata imepita, ili wakaweze kuokolewa, wakaweze kuondoka katika mahali ambapo walikuwa wametekwa. Hata leo kuna watu mwandishi, Mungu ameachilia neno, lakini limetekwa na mfalme wa Wajemi, majibu yako ikakawia, ndiposa mtu hajapona, ndiposa mtu hajaoleka, ndiposa mtu hajabarikiwa na hiyo gari, hajabarikiwa na hiyo kijichaba, hajabarikiwa kwenda ng'ambo. Ni wakati wetu leo, kwa sababu tumeonyeshwa njia, tukaweze kugonga mbingu na maneno ambayo ni ya amani, ni ya maombi. Ewe mbingu yangu, wewe mbingu yangu, achia, achia wokovu wa watoto wangu, achia baraka zangu, achia wewe mbingu hiyo gari yangu, achia, achia ndoa ya watoto wangu, achia, achia ushindi wangu, achia uponyaji wangu. Ni wakati wako leo, ni wakati wangu leo, ili tukajue, unless mpaka tukaongee na mbingu, ili ikadodose haki. Kila mtu anataka haki yake. Hata katika ulingo wa siasa unasikia watu wametokea katika street, nataka haki yangu, haki yetu, nisaidieni, haki yetu, mnisaidie tuseme haki yetu, haki yetu, kwa sababu watu wamenyimwa haki zao. Lazima leo tuingie kwa nguvu, tukaiteke anga.
Kupitia huo ufunuo, kupitia huo ufunuo nimefunguka macho, nimepata nuru, sitakanyagiwa tena na wachawi, sitakanyagiwa tena na watu wabaya, sitakanyagiwa tena na wale hawakupendi Mungu na wale hawapendi watu wa Mungu. Nakataa, nakataa, ninateka anga yangu ili idodote haki yangu. Mimi ni mbarikiwa, mimi ni mbarikiwa katika jina la Yesu. Pigia Yesu makofi. You know, I want us to do a lot of declaration about 3 or 4 ili tufunge. Ezekiel 20. Nasoma tu scripture tatu. Hallelujah. Bwana Mungu asema hivi: kiondoe kilema, ivue taji, hayatakuwa tena kama yalivyo. Kikwezi kilicho chini, kichuche kilichoinuka. Nitakipindua. Nirudie tena, nitakipindua. Haki nacho hakitakuwa tena hata atakapokuja yeye ambaye ni haki yake, nami nitapata. Oh, glorious God. Hebu soma mstari wa 26, 27 na lugha ya Kiingereza. Wewe uko na microphone. Leo tunafanya kitu inaitwa kuzusha vita. Ambia jirani yako kuzusha vita. Tunaenda kuteka anga. Hallelujah. Soma, soma haraka. We are almost finished now.
Ezekiel 21:26.
Yes. And 27.
For the king of Babylon stood at the parting of the way, at the head of the two ways, to use divination.
Yes. Yes. Yes.
He made his arrows bright. He consulted with images. He looked in the laver.
Tuko kweli Ezekiel 21:26. Ndio hiyo? Aha. Eh? Nastahili kusoma ingine.
Thus saith the Lord God, remove the diadem and take off the crown.
Yes. Aha. Yes.
This shall not be the same.
Yes.
Exalt him that is low, and abase him that is high.
Amen. Hallelujah. Kileba inamaanisha authority, mamlaka. Ambia jirani yako mamlaka. Mwambie tena kileba ni ufalme. Wakati umeokoka, katika kitabu cha Ufunuo 1 mstari wa 6, wewe na mimi tumefanyika mfalme, tumefanyika kuhani pamoja na Yesu Kristo. Sema, mimi niko na mamlaka, mimi ni mfalme, mimi ni kuhani. Kazi ya kuhani ni kushusha, ni kuangusha, ni kuoverturn. Na Biblia imeniambia vizuri sana, ya Kiingereza ama mahali umesoma imerudia mara mbili, ya Kiingereza imesoma mara, ya Kiswahili imesoma mara moja tu. Overturn, overturn. Ambia jirani yako pindua, pindua, au angusha, angusha, overturn, overturn. Ni wakati wetu tukaweze kuangusha yale mambo ambayo ni mabaya, tukasimamishe yale mazuri. Kama vile Yeremia aliambiwa na Mungu, nimekupa kazi, kazi yako usiseme wewe ni mtoto tena. Hata wewe nakwambia, inua mkono wako, sema mimi si mtoto tena, Nimebarehe kiroho, kama vile Yeremia aliambiwa na Mungu, kazi yako ni kuangusha, kazi yako ni kung'oa, kazi yako ni kuangusha, alafu upande mambo mazuri, alafu ujenge mambo mazuri. Siku ya leo tunaenda kuangusha, tunaenda kung'oa, tunaenda kuporomosha yale mabaya, tunayang'oa na mizizi yake. Katika kitabu cha Mathayo 15 mstari wa 13, every planting, pando lolote ambalo likupandwa na Mungu litang'olewa. Magonjwa haikutoka kwa Mungu, tunaenda kuyang'oa. Vita katika familia haikutoka kwa Mungu, tunaenda kuing'oa. Taraka, divorce haikutoka kwa God, tunaenda kuing'oa. Kisirani, ufukara, tunaenda kung'oa. Piga Yesu makofi ikiwa unajua, kama unajua na umesikia, simama. Tunaenda kung'oa hiyo kisirani tena. Ayayayayayaya, ayayayayaya. Ambia jirani yako, sitakaa kiasara hasara tena. Mwambie tena na umguze, ewe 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 kaka, ewe dada, sitakaa kiasara. Muguze, muguze, mwambie sitakaa kiasara hasara tena. Naenda kubarikiwa, naenda kubarikiwa. Piga Yesu makofi. Yesu ni muweza.
Yesu ni muweza, weza, aweza.
Imbia Bwana kama unajua.
Yesu ni muweza, Yesu ni muweza, weza, weza. Oh, Yesu ni muweza, Yesu ni muweza, Yesu ni muweza, weza, weza. Anaweza, Yesu ni muweza, Yesu ni muweza, Yesu ni muweza, weza, aweza yote.
Nataka tufanye declaration kama tatu. Inua mkono, sema ikiwa, kama unajua, ikiwa anga yangu imetekwa na wachawi ili wakaifanye iwe chuma ili nisikabarikiwe, leo kwa jina la Yesu ninasafiri, naingia katika anga yangu, naamrisha mbingu, hawa wachawi na hiyo chuma ikayeyuke, ikayeyuke, ikayeyuke. Chukua muda, ombe anga yako. Wamekurushia magonjwa, wamekurushia kisirani, wamekurushia ufukara, wamekurushia matengano. Hey! Kalabashara makosekete okalabashara rokabasata. Itisha mambo mazuri, itisha afya njema, itisha amani, itisha uhai, itisha baraka. Shagagagagagamasate rakagagagagagamado roprekekekeke baraka mashata. Piganisha makofi, piganisha makofi. Ni wakati wa vita, ni wakati wa vita. Ora baba baba orekebeshere wakasaka lakapasaka. Akuza huyo mchawi, akuza huyo mganga. Pokea gari yako, pokea mashamba yako. Amasaka amezuilia usikapone. Alakabashaka rokebara remasaka. Naona mtu anapokea haki yake. Rakamashata. Wewe position yako si pale chini. Wewe you are not a doormat. Kila mtu akipita anapanguza.
Miguu yake imekanyaga magugu. Pana, wewe ni mfalme. Wewe ni kuhani. Wewe ni mtu ambaye ako na mamlaka. Uko na ufalme. Afya yako lazima irudi kwako. Pesa, asema pesa. Lazima taslimu irudi kwako. Heshima irudi kwako. Lazima wewe upokee kile ambacho ni cha kwako. Urithi wako lazima upokee. Kile ambacho umepokonywa pasipo haki. Ni wakati wako sasa tuipokee. Inulia Bwana sauti, sema Baba, katika jina la Yesu, mimi napokea haki yangu leo. I receive my righteousness. Napokea wokovu wangu, napokea afya yangu, napokea ushindi wangu. Sitanyamaza tena. Mimi ni kuhani, mimi ni mfalme. Pamoja na Yesu Kristo. Itisha haki yako sasa. Wewe ndio unajua ni nini umenyimwa. Itisha sasa. Reka machata, ora kama saka. Itisha promotion yako. Kuinuliwa, kuinuliwa. Itisha promotion, itisha kupendeka,